Ndugu zangu na wasalimu nyie makunitazama ku YouTube nawasalimia, Mungu awabarikie. Nakuwa tena kuwaelezea jinsi Mungu iko anatumana watumishi wake duniani kote. Watu watengeneze, watubu, kila mtu atubu zambi zake, na tena mupande cha kumi. Kuko watu wenye alitumana huku bakuye bamuombe, baoneshe kazi zake za maajabu, lakini walikuwa wakajikalia wakajienda mu vyabo vyabo. Sasa Mungu anakuja mudunia, tunataka pigwa mafimbo za kila modeli. Hizo mafimbo zapita duniani kote. Jinsi alifanya Sodoma na Gomora ndio jinsi anafanya, hakuna kufanya tena. Na jinsi alifanya ile wakati nani Noa, ile wakati ya Noa tena inatarudia. Mungu anasirika sana, tunamsirikisha sana shi wanadamu. Anakuwa kutupiga mafimbo. Mungu atuhurumie. Ndugu yangu, kama unajua kama haupanage cha kumi na vyako haviko. So, ndugu yangu, kama mnajua kama mpanage cha kumi na vyenu haviko, Mungu atuhurumie sana. Ile cha kumi Mungu anasema kwa sana. Ile cha kumi Mungu anatumana batu yake alitumana kumusemea batu bakusambaraza ujumbe ni ba mingi sana. Ndugu yangu mutubu, ndugu yangu mupande cha kumi. Mungu atuhurumie sana. Fimbo ya Mungu inakuja. Mungu anatuambia watu waelezee, watu watengeneze, watu watubu. Juu dunia inatakalia sana, watu wanatakalia sana. Ila wakati ya zamani nataka tufikia tena bale wa kwanza kwanza waliotangulia. Mungu tena anataka tena virudisha. Anapenda kubakia watu wadogo bakumutumikia. Mungu atuhurumie. Mie niwaambia kama nilipita mu masomo ya kurogewa, tena nikarogewa na watumishi wa Mungu. Ndugu zangu, nikisema kama nilirogewa na watumishi wa Mungu, msiko mnasikia mubaya juu bilinifikia. Na wenye kuifanya banajua kama kwa nafanya dhambi. Lakini kama Mungu alitika tu bikuwe hivyo. Mungu alitika nikuwe hivyo, nijaribiwe na watumishi wa Mungu. Kwenye biko kote, kama wewe hakunijaribiaka, usikasirike. Na wewe mwenyewe ulivifanyaga. Wewe unanijaribiaga kila siku. Mungu anataka uokoke. Kesho sikasema kama sikuvijuaka. Juu sikujuaka inakuyaga nyuma. Mungu anasema kama hapendi mwenye atakuwa kulia, waninjilijua mapema nitengeneze. Hapana, Mungu alitupatia muda. Hizi siku zenye tukwemo kwa sai ni nyongezo. Mungu atuhurumie. Tungaliki mubonisi. Kuona unakula, unalala, unakucha. Unajua kama hiyo ni nyongezo Mungu alikuongezea. Lakini kuko siku tutalia vile vya kweli na sio zamani. Mungu alisema kama tunasema ngo tangu sabiri semewaga ngomona Mungu afanyage kitu chochote. Mungu atuhurumie. Mnajua kama hii Biblia yangu naeleza kama hii Biblia yangu ni ya Kirundi. Lakini mwenye iko na Kiswahili atasoma mu Ezekieli 7. Ule Ezekieli 7 mimi nitasoma maneno machache lakini nitasoma mu Kirundi. Mungu atuhurumie bandugu zangu. Msizarau ujumbe. Mungu asemiage bure. Mungu asemiage bure. Nataka niwaambie weye mwenye na Biblia ya Kiswahili utasoma Ezekieli 7, usome mstari wa 10 na wa 11 na 12 na 13. Hapo mafupi utaelewa kenye Mungu anataka sema. Mimi acha niseme mu Kirundi mubisikilize. Na wewe wa Kiswahili na utakuwa kusoma ngambo yake. Ewe wa musi nguyu uraje. Igihano cyawe kirashitse. Inkoni yabaye umusozo. Ubwibone buratutuje. Umuryango urisumbuye. Ucitse inkoni yo guhana ikibi. Nta masigarira yo muri bo, haba no mu masigarira, nta masigarira yo muri bo, haba no mu masinzi yabo, haba no mu itunga ryabo. Nta n'ubukuku bukiba muri bo. Igihe kirashitse, umunsi uri hafi. Umuguzi areke kunezerwa, n'uguzwe ko areke kuganya.
Kuko uburake bushyitse ku masinzi yabo yose, kuko uguzwe ko atazasubira ku byo yaguze, naho yoba bakiriho, kuko ibyerekanywe byerekana ko amasinzi yabo yose, ko atawuzosubirayo, kandi ntawuzokwitungira amagara mu kugabitanya kwiwe. Imana tugirire neza. Ezekieli 7, kila mtu yoyote aisome. Iko maneno ya mzuri sana ya kutujulisha kwenye tuko tunaenda. Ndugu zangu, ibyo umaze gukora byose vyenye vyote uliuza wala ulijenga wala kila kitu chote kenye ulifanya chote kinataka kufa bure. Ndugu zangu, musikize utumwa, musikize ujumbe, musikize maneno yenye Mungu alitumana watu yake. Kwa juu Mungu hatutumane na iko nacheza. Ndugu zangu, mwokoke. We mchawi okoka. We mtu mwenye dhambi zote okoka. Wakati nakuja vyenye ulivunjikia vikufe bure. Wakati nakuja hivi vyote vyenye Mungu aliumba anataka viharibisha kusudi na shida tukamatiwe na shida. Mungu anasema mpande cha kumi. Mbona tunataka kufa? Mbona tunataka kufa? Wewe mwenye kupanda cha kumi, wewe mwenye kusaidia wajane na yatima, utaenda wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Jehanamu kinatukura. Tunarungura ndugu zangu. Ile moto mwenye Mungu aliumbaka haitakufa bure. Haitalunguza majivu, italunguza watu. Mungu atuhurumie. Mimi usikuwa mnanisikia mubaya. Wala mko mnanisemea kumaruga. Cha kwanza tu ni kutubu na kupanda cha kumi na kutengeneza kila mtu yoyote mwenye ufanyiza kuzambi mtengeneze. Bakristo bakwenda mkanisa, hicho cha kumi chako unaweza kukosa kwenye utajipana. Juu makanisa zetu za mwa masiku ni makanisa za kuleta oga. Unahangalia kwenye ulitokaga. Kuko makanisa zenye zinatumikia Mungu. Kuko makanisa zenye zinatumikia Mungu. Banaomba Mungu wa ukweli. Na kunyingaliki batumishi ba Mungu wa ukweli. Ile sadaka yako wala cha kumi unajipani ile fasi unaona kama Mungu atajipokea. Juu hapa nilishaona ni hatari. Mungu atuhurumie. Usikaseme sasa ulikosa kwenye dapale cha kumi chako. Kitumani Afrika kuko benye mangaki wanaomba Mungu. Na usaidie bajani na yatima. Nyumba zingine ziko kwa hii dunia tulijenga zinataka bomolewa. Kila kitu chote chote kinataka sambaratika. Utakufa na vyenye ulifanya vyote vitakufa bure. Sasa utaenda mbingu, utaenda mbingu ya nani? Ya nani? Ulijifurahisha ngaki dunia. Lakini vile vyote vinataka kufa bure. Mungu atuhurumie. Hata nimalizie hapo. Hata nimalizie hapo. Chenye Mungu kunatuomba tutubu, tupande cha kumi na tujengeshe manyumba mbinguni. Juu hautaenda mu nyumba yenye hakujengaka. Hautaenda hivi vya dunia vyote nataka kufa bure. Kile chokea chote miaka tuko nayo nataka kufa bure. Mungu atuhurumie. Hata nimalizie hapa. Cha kumi na kutubu ndio vyenye Mungu anatumana. Mungu anatumana watumishi wake ngambo zote. Ase batu batubu mlikatala kusikia. Lakini mimi hapa mie namaliza. Na kesho tena nitarudia. Hivyo hivyo hivyo. Mungu atuhurumie. Kufika wakati Mungu hiyo saa yake ikifika ndio na sisi tutashimama. Ndio na mimi nitakufa na mwingine na wengine watakufa. Lakini tunataka tuende mbinguni, hapana jehanamu. Mungu atuhurumie. Acha nimalizie hapo. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Baba mbinguni, nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa hii muda Baba unanilazima. Yesu Kristo, ile maneno inumamba ni kuja kuambia watu wako, maana nasema Mungu, nasema unihurumie na unisamehe. Na watu wenye watasikia hii ujumbe, Mungu awabarikie. Na Kuomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.